Baadaye natarajia kuwa rubani.
Unapenda masomo gani shuleni?
Geography, science na mathematics.
Kwa jina naitwa Joseph Kaza, mkazi wa Kigamboni. Mimi ni mzazi wa mtoto mwenye kichwa kikubwa na ninaye huyu hapa. Kwa hiyo mimi naishi naye mtoto alizaliwa na kichwa kikubwa. Baba yake aliongezewa njia, baadaye baba yake akapata paralyze ya miguu yote, nikampeleka Muhimbili akamaliza mwezi mzima, baadaye tukatoka, akaja akaa nyumbani, mafanikio hayakuwepo. Baadaye akafariki, akaniachia mtoto mwenye miezi 3. Nimelea mimi mwenyewe na kwa misaada midogo midogo ambayo ya watu binafsi. Wanawake nawapa hongera sana, walikuwa wananisaidia sana wengi wanawake, na wanaume walikuwa wanasaidia ni wachache. Kwa hiyo mimi nimelea mpaka kipindi hiki. Changamoto nyingi sana nilikuwa nazipata katika huduma za hospitali. Maana kipimo cha kichwa kikubwa ni 150,000, nilikuwa nahangaika sana mpaka sasa hivi, na kipimo cha mgongo ni 350,000. Kwa hiyo hapo nina changamoto tangia utoto wake nahangaika hivyo, wakati mwingine nisipime, nisipige x-ray, nakaa hivyo hivyo, wakati mwingine dawa zimekuwa za kununua. Kwa kweli changamoto zipo nyingi sana, ila nashukuru kwa madaktari kwa ushauri wao, wamenishauri vizuri sana, na mpaka sasa hivi mtoto wangu ana umri wa miaka 18 na amemaliza shule darasa la 7 amemaliza. Sasa hivi ameingia 3 form 1. Ninashukuru sana kwa yote yale wale wanaonisaidia na wale waliomsomesha. Sasa hivi msaada sijui nani atakayemsomesha tena. Ninaomba katika serikali ituone na sisi wenye watoto walemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, nasi itushughulikie, itusaidie. Tunaomba na wadau mbalimbali watusaidie, maana wengine wanahitajika basikeli. Kama mtoto wangu hapa kutembea katika mgongo wake waga naenda shuleni, wakati mwingine mgongo unauma, wakati mwingine mguu wake mfupi unauma. Kwa hiyo napata shida sana. Kwa hiyo nikipata hata kama bajaji wanihurumie wadau wapate bajaji, nitakuwa na mimi najiwezesha, maana niko mimi na mwanangu tu. Mke wangu alifariki akaniachia katoto kana miezi 3 mpaka sasa hivi tunaishi nako kwa kusuasua kupanga. Wakati mwingine tunapewa jumba lilio bado halijaisha, tunaenda kukaa huko. Maisha yetu ni mabaya kwa kweli, mimi na mwanangu. Kwa hiyo hapa tunakaa kwa ajili ya madaktari, maana madaktari waliambia kaa hapa ili mtoto huyu awe na uzima, maana utakaposhauri akipata tatizo ni haraka sana kufika. Kwa hiyo mimi nafuata madaktari na kwa kweli nimefanikisha ushauri wa madaktari. Kwa hiyo naiomba serikali ituangalie kwa macho mawili, nasi itusaidie. Tuko hali ya chini sana, hata nani bima sina, nahangaika sana. Wakati nikumpeleka kule hospitali wanauliza bima unayo? Nasema bima sina. Na bima niliwahi kusema kwamba nikate bima ile ya 70 ikashindikana, maana huyu umri wake umekuwa mkubwa mpaka milioni 1.5. Sasa na mimi uwezo huo sina. Naomba serikali inisaidie, maana sina kitu chochote wala kulima. Mimi kazi yangu ni kilimo. Sasa mashamba hamna yote, Kigamboni kwetu watu wamejenga. Sasa hivi nimekaa tu hivi nafanya kazi ndogo ndogo za kusafisha uwanja kwa watu, ndo napata chakula, ndo napata hata nauli ya kwenda hospitali, hata ya kununua ile dawa. Kama sijasaidiwa wakati mwingine nashindwa. Juzi juzi tu nimeshindwa kununua dawa, mpaka sasa hivi sijaipata hiyo dawa, lakini nimeandikiwa dawa, lakini hospitali nikakuta dawa hamna. Naomba msaada huo nipatiwe, hata bajaji nitakuwa na mimi najiendesha kimaisha. Ingawaje napanga, lakini itakuwa inaniingizia hela kidogo na mwanangu kumpeleka shule. Hivi sasa anaenda sekondari, nitakuwa nafanyaje? Sina usafiri. Na usafiri au pikipiki mpaka hela, bajaji mpaka hela.
Wakati mwingine shindakana, mtoto wangu atakuwa nyumbani mpaka lini? Naomba serikali tusaidie. Magufuli, tunakuomba, wewe ni rais wa wanyonge, na sisi utuone sisi wenye watoto walemavu wa vichwa vikubwa, na sisi utusaidie baba, kama unavyowasaidia na wale wengine wagonjwa mbalimbali. Na sisi watoto wetu ni wagonjwa, kila leo tunaenda kliniki, hatuna pesa. Rais wetu tunakuomba, na mawaziri pamoja na makamu wa rais, naye tunamuomba vile vile, tunaomba misaada kwenu na mkuu wa mkoa Makonda, tuone na sisi tujaribu kututembelea. Kila mmoja umtembelee, muone shida zake, maana tukiwa tunaongea tu hivi hamtutembelei, hamtaweza kuelewa. Tunaomba mtuwezeshe baba, tutembelee Makonda. Mimi niko Kigamboni karibu na hospitali ya Vijibweni. Baba, tunaomba sana rais, tushughulikie na sisi ili tupate unafuu, na sisi wenye watoto walemavu wa vichwa vikubwa na mgongo wazi, mtusaidie, mtuinue. Sina mengi zaidi, na wadau wote mbalimbali mtusaidie. Na serikali tunashukuru sana, na waandishi wa habari tunawashukuru, wanatushughulikia kweli na wanatuonyesha ili mpate taarifa zetu. Nawashukuru sana waandishi wa habari. Mpaka sasa hivi waandishi wa habari watufuatilia hata majumbani kwetu, waje waone mahala tunapoishi, waone shida zetu, waone matatizo yetu yote hapa. Tunaomba mtuwezeshe. Mwanangu hapa amemaliza shule, naomba muwezeshe, mpatie hata bima. Rais Makonda, mkatieni mtoto wangu bima ili nipate unafuu. Na mimi na matatizo ya pua inanisumbua sana, hata kuongea maneno mengine waga hayatoki vizuri, lakini nimefuata kwanza mtoto wangu. Baada mke wangu amefariki, nimefuata kwanza mtoto wangu. Hii tiba ya operation sina hela. Na mimi nishughulikie, na mimi nipate unafuu hata wakati namlea huyu, na mimi pua zangu zifunguliwe. Naomba msaada kwenu. Yote hayo baba, naomba na waombeeni sana kwa Mungu, kazi mnayoifanya kweli Mungu atawajalia, maana ni nyie mmeshushwa na Mungu. Rais Makonda, baba, nyie mmeshushwa na Mungu kwa kweli, tusaidieni. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa duniani, ni nyie mtatusaidia. Tunawaombea sana madua ili Mungu awawezeshe mpate afya nzuri na mfanye kazi yenu, awashushie malaika mtembee nao. Mimi maombi yangu ni hayo, sitasema zaidi mengi. Na waandishi wa habari nao Mungu awabariki sana. Yote.
Sawa mzee. Na vipi mtu ambaye anataka kutoa msaada na labda anaweza akatuma kwa namba gani au anaweza kukupata vipi?
Katika msaada, kama mtu nikimgusa, nina simu yangu ni 07893457. Ngoja
Mimi namtajia
hebu nisome.
namba ya simu ni 0789345746.
Okay, kabla ya hapo baba alisema kwamba umemeshamaliza darasa la 7 na sasa upo preform 1. Kwa hali uliokuwa nayo labda shuleni, changamoto ipi ambayo ulikuwa ukipata kwa wanafunzi wenzako na walimu?
Changamoto nayoipata shuleni ni changamoto labda ya magonjwa tu. Ndo.
Vipi unatarajia kuwa nani baada, mfano ukipata msaada wa kuendelea kwa elimu unatarajia kuwa nani baadaye?
Baadaye natarajia kuwa rubani.
Unapenda masomo gani shuleni?
Geography, science na mathematics.
Okay, kwa Mtanzania ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Mid One TV, una kipi cha kumwambia labda na kuhusiana na ugonjwa wako?
Mimi naomba tu anisaidie kuhusu swala la bima. Na bajaji. Ndiyo.
Asante sana, pole sana.
Asante.
Oh.
Hivi ulishawahi kujiuliza kwamba jicho likiwa mbali mambo yanaweza kuwaje? Huwezi kuona chochote kile. Sasa Jicho la Uswazi wameamua kukusogezea jicho karibu kabisa. Unaweza kudownload application ya Jicho la Uswazi kupitia Play Store, alafu habari zote za kijamii, exclusive interview, bila kusahau habari za burudani pamoja na stori zote za michezo kiurahisi kabisa. Sasa unakwama wapi? Mimi sijui. Fanya kudownload application ya Jicho la Uswazi.
Mpya kwenye maganda yake na kupitaje kwa mfano. Sasa unaweza kudownload na kusikiliza ngoma kali za Kitanzania kama vile Bongo Flava, Singeli, Taarabu, Bolingo mpaka Zilipendwa kupitia app moja tu ya MzikNet. Cha kufanya ni rahisi sana. Unachukua simu yako ya mkononi kupitia Play Store, kisha unaandika neno MzikNet. Unaanza kufurahia burudani kali za kibongo bongo. Yeah. Ah, wewe, kwa nani ana Instagram mpaka leo? Usinitanie, kila mtu anayo Instagram. Na ukiwa Instagram kuna zile videos au picha unakutana nazo, alafu unazikubali kishenzi, lakini hujui jinsi gani ya kuzichukua. Na kupa ujanja, pakua feed. Hii ni application ambayo unaweza kuipata kupitia Play Store, inakuwezesha kudownload video au picha yoyote ambayo utaipenda kupitia Instagram. Unaanzaje kuwa nyuma nyuma sasa? Kuwa mjanja na pakua feed kupitia Play Store.